Away from that, Jubilee Party officials in Kwale County have called for the county residents to back Deputy Party Leader Dr. Fred Matiang'i's presidential bid in the year 2027. They say Dr. Matiang'i will restore healthcare programs, including the Linda Mama program that took care of expectant mothers. Speaking in Diani, the leaders led by Jubilee's Kwale chairperson Kasim Choka also decried the rise of hooliganism for political expediency witnessed in various parts of the country.
Swala hili la historical injustices ashazungumza na sisi, na katika policies zake ambazo atakuwa rais wa nchi hii atahakikisha wale mabwenyenye ambao wamechukua shamba za watu bila idhini ya sheria ama mambo yoyote, yeye atadili na wao yani moja kwa moja, na atahakikisha kwamba wale ambao wamedhulumika, kama rais wa nchi wakati huo akiingia, inshallah aingie, yeye atahakikisha zile shamba zote zimerudi kwa wenyewe waliodhulumiwa.
Alivyokuwa kwa serikali ile imepita, alituonyesha mfano mzuri sana. Alipokuwa kwa security hakukuwa na goons, lakini kwa sasa hivi tunaona kila mahali goons ziko. Sasa tunaomba watu wajiunge kwa hii chama, turegister kwa wingi, tumpitishe Matiang'i akuwe rais wetu 2027, ndio atuondolee hii goonism katika nchi yetu.
Sisi kina mama mashinani,
Akuwe rais wetu 2027, ndio atuondolee hii goonism katika nchi yetu.
Sisi kina mama mashinani tunaumia, watoto wetu wakipata mimba wanakufa. Tulikuwa tukisaidiwa sana na Linda Mama,